Ufunuo Yohana sura 12 utaona Yesu anasema baada ya lile joka kushushwa, baada Mikaeli na malaika zake kupigana na lile joka ambalo ni Ibilisi Shetani, kulishusha chini, mbingu ikasema sasa kumekuwa na wokovu, kumekuwa kuna nguvu, kumekuwa kuna falme na mamlaka, ni kwetu sisi. Sasa kwa nini ndugu zetu wafe mapema? Kwa nini tuteseke? Kwa nini tuhangaike? Mimi narudia tena, nilisema, niliwafundisha tena Jumatano, sijui kama juma ngapi. Familia yangu ilikuwa watoto wa kiume kila mwaka tunazika. Mpaka nilipoelewa hii, nikashughulikia hiyo roho. Nikaisitisha ile falme na mamlaka inayoua watoto. Alafu walikuwa waui mapooza, wanaua mijitu yenye nguvu. Mimi baba zangu wamekufa tukiwa wadogo. Mababa wamemalizwa walikuwa tuko wadogo, wakaanza kula sasa watoto wa nini? Wa kiume. Lakini nilipoelewa, niliposimama, nikamwambia Mungu, hiki kitu mimi nakizuia kisitokee kwenye familia. Yaani wewe kila mwaka tunabeba maiti tunapandisha, tunaelekea nani? Soge. Kila mwaka mtoto wa kiume mmoja mwenye nguvu anaondoka. Geuke jirani yako, muulize wewe familia yenu ina nini? Soma Ufunuo wa Yohana hiyo 12 kuanzia mstari wa kwanza inasemaje?
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linasema kuna mambo manne kwetu yameachiliwa. Cha kwanza ni nini? Wokovu.
wokovu,
Cha pili ni nini?
ufalme,
Cha tatu?
mamlaka,
Cha kwanza ni nini?
wokovu, nguvu, ufalme, mamlaka.
Someni hapo. Cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa muamini umepewa mamlaka. Muamini umepewa nguvu. Muamini umepewa nini? Kutawala ufalme. Mali ni haki yako. Muamini umepewa wokovu. Kilichoanza, mshtue jirani yako, mwambie kilichoanza kilianza wokovu. Je, wokovu unao? Nguvu ya kumshinda huyo adui. Je, una nguvu ya kumshinda? Kilichofuata nini? Ufalme. Amina. Magari tunayotaka, nyumba tunazotaka, viwanja tunavyotaka, fedha tunazotaka. Amina. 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 Cha nne ni nini? Mamlaka. Vitu hivyo vinne. Lakini Biblia inasema hivi chini anamalizia, ole kwa nchi kwa kuwa mshitaki wenu amefanya nini? Ametupwa. Kwa maana ukitenda jambo unapomwambia Mungu nibariki, mshtaki yuko kazini. Yamkini kuna vitu unamwomba Mungu muda mrefu sana. Unamwambia Mungu nibariki. Mungu nahitaji ndoa. Mungu nahitaji mtoto. Mungu nahitaji kazi. Kabla kazi haijaja, soma hilo andiko, elewa. Mshitaki atakukagua. Je, unakidhi vigezo vya kupewa mambo ya ufalme? Unapokaa katika maisha ya Kristo, inabidi uangalie hivi uugizi mpendwa, kwa sababu ukiigiza ni kwa hasara yako. Na mbaya zaidi, sema mbaya zaidi, hiki kizazi cha jenini sijui Kizazi ambacho kipo around za kona. Ni kizazi ambacho ni cha hatari. Maovu yapo hapa. Ukifungua mtandao unakutana na watu unashindwa kumjua huyu ni mwanaume, huyu ni nani, mwanamke. Ni kizazi cha hatari. Nchi za wenzetu kwa Europe wameshapitisha. Kuna kanisa ambalo sitaki kulitaja, lina sehemu mbili ambako nimesoma huko chuo kikuu. Lina sehemu la lower na upper. Sehemu mojawapo wao wanafungisha ndoa za mashoga. Wanafungisha hizi ndoa za wenyewe magay sijui. Malezi nini sijui yao. Alo? Alo? Ukiangalia utasikia my baby watch cartoon. Ukiangalia katuni nyingi ambazo sasa hivi zinarushwa, zina zile rangi zipo connected na wale watu. Mabegi ya shule, viatu, keki hizi zinazopambwa birthday. Sasa usipokuwa na roho wa Mungu, unaweza ukapanda gari tayari lina zile nembo, rangi zile. Mgeukie jirani yako, unamuuliza Unaweza ukawa umepewa zawadi ipo nyumbani kwako, kumbe ina zile rangi. Mungu akiangalia mbinguni, unaomba hasira ya Mungu ipo. Na kwa sababu wewe unamwambia Mungu nibariki, Mungu nibariki, hujamwambia Mungu nifunulie. Kumbe ndani umepewa handbag ambayo ina rangi zile. Mungu akiangalia anaziona zile rangi. Ndani unawasha katuni, unawasha vitu ambavyo vina oho. Ni nyakati ambazo tunahitajika kukaa vizuri ili Mungu ajifunue kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 80 inasemaje?
Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika.
Soma tena.
Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika.
Aibu zinakuwa ni aibu aina mbili, au tunaweza tukasema lugha gani nyingine? Naweza nikasema majaribu yapo ambayo yanatokana na Mungu, ambayo aliruhusu kama kwa nani? Kama kwa Ayubu. Amen. Lakini kuna vitu vingine vinakuja kwako ni kwa sababu ya nini? Haupo mkamilifu mbele za nani? Za Mungu. Ndio maana Biblia ikasema hivi, ukipatwa na jambo baya, kaa chini, fanya nini? Na mhubiri akasema kaeni vitandani mwenu mfanye nini? Mkitafakari. Leo hii watu wengi wakipatwa na matatizo, kabla ya kutafakari anakimbilia kwa mchungaji. Alo? Alo? Zaburi 119:80 amesema, moyo wangu na uwe mkamilifu nini? Katika nini? Nisije nikafanya nini? Inabidi ujiulize, hivi hii aibu nayopitia kwa Mungu mimi ni mkamilifu? Kabla hujamwambia Mungu umeniacha, jikague, mimi ni mkamilifu mbele zake. Wapendwa, hakuna shortcut in this world. Hakuna shortcut in Christ. Nyekundu ni nyekundu, blue ni blue. Kwa nikasema wewe muamini, amina. Mambo ambayo unatakiwa kuyafuata niliyataja matatu. Mnakumbuka eh? Jambo la kwanza nikasema uamue kuacha maisha ya dhambi, maisha ya vuguvugu, ili mamlaka ya Mungu itembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza kabisa, andika mambo ambayo ni muhimu sana kwako ili utembee na mamlaka ya kiungu, ili ufanikiwe. Ni kuachana na maisha ya uvuguvugu.
Yatupasa kuachana katika tabia ambazo zitasababisha usiwe na nguvu ya Mungu ndani yako, au zitasababisha usiwe na nguvu ya mamlaka ndani yako. Usiwe na tabia ya leo unasema kweli labda kesho uongo. Hiyo ni mfano tunatoa. Kama umeokoka, amua kuokoka kweli kweli mpendwa. Amina. Amina. Ukisoma Ufunuo Yohana sura ile ya 3. Tusome haraka haraka Ufunuo Yohana sura ile ya 3. Ufunuo Yohana sura ya 3. Tuanze mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasemaje?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipakia macho yako upate kuona.
Mpaka hapo. Kwa hiyo ukiwa na uvuguvugu, aibu inaachiliwa, macho yako yanapewa upofu. Lakini neno linasema ukiamua kutoka kwenye uvuguvugu, Mungu anaondoa aibu yako, macho yako anakufungua, utajua namna ya kuishi chini ya jua, utajua namna ya kuishi ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja nataka nikitolee mfano wakati nipo nimeajiriwa. Sihitaji ofisi. Kule ofisini ilikuwa bosi wanabadilisha wadada pale. Wanatembea na wadada tofauti tofauti. Sasa nikaanza kujiuliza, Mungu, kuna siri gani hawa? Kwa nini wanalala na wadada ovyo? Nilikuwa hata sijabatizwa. Wakati nipo ninaomba, kuna siku nikawa nimelala, Mungu akanionyesha wapo sehemu wanaogelea. Unajua kuogelea baharini, bahari inamilikiwa na nani? Nani? Kwa nikaonyeshwa wanaogelea. Nikaonyeshwa yule bosi anaogelea na wadada. Kwa hiyo mimi wakati naangalia nikaonyeshwa jitu kubwa limefika lina pembe, yani nilionyeshwa pepo. Linafika linataka kunikamata. Nikakemea kwa jina la Yesu, niachie. Yule mtu akaniambia kemea. Nikakemea kwa nguvu. Yale mijitu ilikuwa ni mirefu, ina pembe. Lile eneo mpaka sasa hivi sijui wapi, lakini nilionyeshwa kulikuwa kuna bahari. Wadada warembo wanaogelewa na wale mabosi. Swali langu inakuja, wadada wangapi waliotembea na wale hatima zao zimeharibiwa? Kwa wakati wanaogelea, wakati nilivyokemea lile jitu lilipoondoka, nataka nimuulize yule mtu sasa maswali, hapa ni wapi? Nikashangaa, ghafla ameyeyuka, nikashtuka. Baada ya kuonyeshwa kile kitu, ndo ilikuwa mwanzo wa yule bosi wangu kunichukia. Na nilipojua siri hiyo, nikaanza kufanya yale maombi niliyowafundisha yale ya kabla ya nini? Ehe. Najua kuna nguvu anaiweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Nisingeamua kusimama na Mungu pata picha ingekuwaje? Ni wangapi leo kwa kuwa vuguvugu mmeingizwa kwenye maagano ya uovu? Alo? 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 Kwa hiyo Mungu aliniletea kabisa yule mtu hivi na anachokifanya. Neno linaposema nitakutapika utoke katika kinywa changu, usizanie kutapikwa mpaka siku ile eti sijui ya parapanda. Kuna wengi leo wameshatapikwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ameshakutapika. Akikuona anakuona kichefuchefu sababu ya maisha yako ya uvuguvugu. Alo? Alo? Kuna vitu unamuomba Mungu unakuta ujibiwi, kwa sababu Mungu akikuangalia maisha yako anajisikia kichefuchefu. Hivi kitu unachokitapika, hivi mtu anayetapika si anaanza kupata kwanza nini? Usiombe kutapikwa na Mungu. Ni bora uamue kumpendeza yeye asilimia zote. Kuna watu wametapikwa katika afya. Kuna watu wametapikwa katika biashara. Utafanya biashara huoni mafanikio sababu Mungu ameshakutapika. Kuna watu wametapikwa katika kazi, utafanya kazi lakini huoni faida ya kazi. Kuna watu wametapikwa kupitia uzao wao. Kuna watu wametapikwa kwenye kupitia maisha ya kuishi. Hawaishi muda mrefu, Mungu ameshawatapika sababu ya maovu. Tukiwa wengi hivi utaona mchungaji anatupigia kelele, kwanza amalize. Siku likikukuta utatamani hii sauti ya mchungaji na utaipata. Kuna mwingine upo hapa sasa hivi una appointment na boyfriend. Unasubiri mtu. Mwingine upo hapa sasa hivi una appointment ya kwenda kufanya mambo ya kipuuzi. Shika neno hili. Huwezi jua kule unakoenda utakumbana na nini. Amina. Amen. Amina. Amina. Kuna mwingine upo hapa unadaiwa madeni. Lipa ndugu yangu. Yesu alilipa deni. Usije ukafa hamnaga misa ya marehemu wala kumlipia marehemu madeni. Deni unalipa mwenyewe. Warumi 1:16 inasemaje? Kwa maana sionei haya Injili, ni uweza wa Mungu. Kwa mtu kusema mimi nimeokoka, atasema akiulizwa na watu, wewe unaenda Efatha umeokoka? Ah, mimi naendaga tu. Haya kusimama kuhubiri. Sioni haya kusimama kumwambia mtu mimi ni mchungaji. Kwenye familia sioni haya. Kwanza wananiheshimu sasa hivi. Mi familia nikifika, yani nikifika tu pale ninaposhuka kwenye gari utasikia mchungaji amefika. Ukisoma Isaya sura 5, Isaya sura 5. Fungua Isaya sura 5 mstari wa 13 inasemaje?
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Soma tena.
Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa.
Amina. Unapotenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, lazima utachukuliwa mateka. Neno linasema watu wangu wamechukuliwa mateka sababu ya kukosa maarifa. Kuna watu wamechukuliwa na mateka ya madeni. Kuna watu wamechukuliwa na mateka ya hiki kile, ulevi. Kuna watu wamechukuliwa na mateka ya uongo. Kuna mtu ameokoka lakini ni mwongo jamani. Yaani mtu ni mwongo, mwongo, mwongo. Yaani anakudanganya huko anakuangalia usoni. Makanisa mengine anambia Bwana Yesu, hivi huyu mtu anaelewa anachokifanya? Neno linasema unapokosa maarifa ya kiungu, maarifa ni maarifa ya kiungu. Katika biashara, chochote unachokifanya lazima uwe na maarifa. Samson, sema Samson. Alipokosa maarifa alikutana na nani? Na Delila. Wengi sana sasa hivi kanisani wanaishi kwa kufuata mkumbo. Mtu anapokuja na jambo kwenu waimbaji, iwe hata katika kundi langu, mnisikie sita mwanangu, Anapokushawishi ufanye jambo ambalo sio la kiungu, usikubali. Pima mzani, je, hili jambo ni la Mungu? Neno limesema mlango ni mpana, tena umesonga, unaoenda upotevuni. Mlango ni mwembamba. Amina. Na wanaoingia huko ni wangapi? Wachache. Imesonga, na wanaoingia huko ni wangapi? Wachache. Neno linasema mlango ni mpana. Ninavyoongea hivi ni nini? Kila mara ninajikagua. Usiku mchana najikagua. Nafanya sawa sawa, kama nimekosa namwambia Mungu nisamehe. Ukiona umefika level unatenda maovu alafu ujisikii kuhukumiwa, ujue upo kwenye danger zone. Sikutishi. Watu wanasema eti neema, neema, ndio neema ipo, lakini mimi swali langu ni moja. Neema ipo sawa. Yesu amekufa kwa ajili yetu sawa. Yesu anasamehe sawa. Je, umetoka labda umeenda kujificha sehemu unavuta fegi, alafu ghafla lile jengo linakuangukia, utasema neema tena pale? Mtazame jirani yako, muulize upo kizazi cha ngapi? Kizazi ulichokuwepo. Kumbuka kuna njia mbili, pana na nyembamba. Anayekuchagulia sio mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kukuelekeza. Alo? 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 Wapendwa, omba Mungu ufe katika Bwana. Nimepata neema ya kuwasaidia watu watano zaidi. Kuna huyo mmoja Mr. Chola, Shola yuko hapa hospitali ya Bochi. Kabla sija mchungaji kiongozi, nipo tu mchungaji wa eneo pale Mwenge. Yule mshirika alikuwa anaumwa. Ninaenda kumuombea. Naambiwa usimuombee huyu. Angalia nje. Nilivyotazama nje, nikakuta wingu linabadilika. Nikaambiwa hivi, huyu anakufa. Anajaa tubu. Nikaanza kumuuliza, mwanangu niambie. Unajua sisi wachungaji hadi wazee wa mama wa baba wote ni watoto wetu. Nikamwambia mwanangu niambie. Naambiwa una kitu hujatubu, na hicho kitu kitasababisha usiuone ufalme wa Mungu. Ana tatizo la figo. Muda wa kuondoka umefika. Nimetolewa nyumbani asubuhi, naambiwa nenda haraka kamsaidie. Nimefika pale namuombea. Mimi naomba apone. Naambiwa anaondoka. Mwambie atubu kitu ambacho hajakisema. Nikamwambia mwanangu niambie, una kitu gani unataka kuniambia? Akaniambia mchungaji, nina madeni mengi, sina namna ya kuwalipa. Mchungaji, nakufa mimi, nadaiwa. Analia. Nikaanza kulia pale, namwambia Mungu, huyu mtu anaenda anaangamia. Ilibidi nianze kulia. Nikamwambia Mungu, mpe nafasi, asiondoke leo. Nikamwambia Mungu asiondoke leo huyu. Nikatoka pale hospitalini nje sasa, naanza kutafuta ndugu zake hawako. Nikachukua uji nikaanza kumnywesha. Kwa mara ya kwanza alikunywa uji vikombe vingapi? Vitatu. Alivyokunywa uji ule akatulia. Wakati namwambia sasa anaondoka, analia, ananiambia mchungaji. Nikamwambia niache niwahi kuondoka nikaongea na ndugu yako. Nikatafuta kaka yake, nikamwambia ndugu yako ana madeni 1 2 3 4 5. Msaidieni kulipa. Wakaniambia mchungaji, tunajikomiti sisi tunalipa haya madeni. Nikamwambia chukueni namba, pigeni.
Wakaanza kuwasiliana na wale watu kuwaambia tunachukua hayo madeni sisi tunayalipa haya madeni. Nikamwambia ndugu yako huyu akifa haoni uzima wa milele. Yule alipata neema. Unajua nini kilichotokea? Siku niliondoka ndipo alipozidiwa akapelekwa hapo kunaitwa Uluga nini? Baada ya siku mbili alikata roho. Sikutishi. That is reality. Sio huyu tu. Wengi nimewafanyia hivyo. Mwingine juzi juzi hapo aliambia mchungaji, muombee mama yangu. Nikamwambia hivi sawa, mimi nitaomba, lakini nikamwambia mama, mimi nakusaidia tu. Mama, kubali kuokoka. Anasema mchungaji, niombee nipone. Nikamwambia mimi nakuambia hivi, okoka. Akasema nipo tayari kuokoka mchungaji. Nikamwambia mtoto wake huko huko uliko mkoani. Nikamwongoza sala ya toba kwenye simu. Nikamwambia Bwana mpe neema auone uzima wa milele. Nikamwambia wiki hiyo kabla haijaisha, hata kama anaumwa vipi, mbebeni akabatizwe. Ameenda kubatizwa, kakaa wiki mbili kafa. Ienderebosike Musaya. Muulize jirani yako, mauti yako itakukuta uko wapi? Kwa nini tunaigiza mbele za Mungu? Inabidi ujioji. Kuna watu mnapenda marafiki kuliko mnavyompenda Mungu. Upo razi rafiki yako mkanywe, lakini Mungu unamtolea sadaka ya hovyo. Inabidi ujioji, usiwe mwigizaji madhabahuni pa Bwana. Unavyokuwa mtakatifu leo ni kwa faida yako. Kuna wengine wamepata neema, anaongea na mchungaji. Mwingine hapati neema, wewe itakukuta. Unyakuo mpenda sio parapanda hivi. Angalieni mitandao, watu sasa hivi wanakufa sana. Kila siku, kila siku watu wanakufa wapendwa. Kwa nini hamuogopi?